Unaweza ukasema Simba inabebwa kwa sababu ukafu kama hivyo, unasema marefa anabeba Simba. Leo hii tunaona ligi kuu Simba inashutumiwa inabebwa, lakini mimi naamini mpira ni mchezo wa wazi, pia matokeo, makosa ya kibinadamu pia yanatokea, si ndio? Ingekuwa ligi kuu tungeshutumu zaidi kwamba kina Arajiga na wamekula hela, si ndio? Lakini kule klabu bingwa shirikisho kule, si ndio? Shirikisho marefa hata si wa Tanzania wale. Kwa hiyo ni makosa ya kibinadamu, goli limeingia na goli shaekwa kati, shapitisha Simba mpaka sasa hivi kaingia robo finali, si ndio? Si ndio goli lile limepitisha Simba kwenda robo?
Goli la mchongo.
Asola mchongo ndo goli ambayo Simba kaenda robo finali. Yaani watakuwa iambie Tanzania kwamba goli lile ndio lilisababisha Simba ingie robo finali. Tuache siasa zetu bwana za kimpira hizo.
Mmeingia robo, lakini goli ile pale lilazimikana kwamba sio la ukweli.
Basi sawa, walitoe turudi nyuma. Watoe goli turudi sisi nyuma, tupo robo basi. Wafurahi wao. Unajua bwana Chapesa, nikwambie kitu kimoja. Mpira naye bwana na bwana kosea bwana Choice.
Goli limekuvuruga ile goli la
Kuna sikiliza, tuache siasa za kimpira, tudili tufocus kwenye mpira. Umeelewa bwana? Tufocus kwenye mpira. Simba imefuzu kuna mechi moja mkononi, ambaye mechi tunaweza kuicheza kama bonanza, si ndio? Tunaweza tukaifanya mechi ya sikukuu, tunaweza tukaifanya mechi yoyote tukafanya.
gani hiyo?
Si hapa iliyobakia ya Jumapili. Tayari sisi tunaweza tukaifanya kama sikukuu, kama bonanza. Na uzuri kwamba kabla mashabiki hatujafungiwa, tulitamani mechi tukaifanye kama sikukuu kubwa kuliko Simba Day. Lakini ndio hivyo, CAF ametuadhibu na hatuwezi tukakataa makosa yetu. Makosa kweli ya kwetu sisi tumeyafanya, na ndio maana tulianzisha kampeni kama si mashabiki kwenye mitandao kwamba tuchangie wenyewe, kwa sababu kosa tumelifanya sisi mashabiki, tuchangie wenyewe. Na uzuri klabu imeleta utaratibu mzuri wa kuleta mfumo wa kuchangia. Tunachangia kupitia akaunti za simu, tunaona watu wanajitolea mpaka sasa hivi nadhani ishafika hata milioni 60 huko na inazidi kuendelea, watu wanazidi kuchangia. Na huu mchango sisi tunaomba wana Simba usiishie hapa. Huu mchango uendelevu. Tuchange tujenge uwanja. Mimi nakwambia, yani mchango klabu kama inasikiliza, huo endelevu. Tuchange mchango tuendelee tujenge uwanja wetu.
Yes, mshakabidhiwa uwanja wa Benjamin Mkapa leo.
Hakuna. Sisi tunataka tuwe na uwanja wetu Simba Sports Club Stadium. Tunautaka sisi hapa Simba.
Kwenu wenyewe kabisa.
Wenyewe private sisi.
Brand ya Simba.
Machinjioni.
Kwa sio machinjio.
Yaani akija mtu kule atoki. Kwa Mkapa wengi wanaingia. Sisi tunasema kwetu Yanga nani anaenda kuweka vitu vyao. Wale nzi wa kijani nao wanaenda kuweka vitu vyao nzi wa kijani.
Za kijani.
Nzi wa kijani pia wanaenda kuweka vitu vyao. Sasa tunataka kwetu sisi wenyewe, sisi kama sisi machinjioni.
Vitu gani wanaweka?
Wanaweka kwani wajui bwana wale.
Unataka kuniambia kuelekea mchezo wao pia kuna vitu wameweka hapo kuhusiana na mchezo wenu?
Sisi tunajua hizi Simba na Yanga zilivyo. Na ndio maana tunasema tunataka tuwe na uwanja wetu. Huu mchango tulioanza usiishie hapa. Tena tuwe endelevu kila msimu, yani tuwe tuna mchango wa kuchangia tujenge uwanja wetu wenyewe. Yaani tunataka sisi vitu vyetu wenyewe wana Simba tujenge sisi wenyewe wana Simba. Yaani sisi kama sisi. Klabu ina mpango, yani uongozi uwe na pasenti yao na wanachama au mashabiki tuwe na pasenti yetu. Tuchangie yani kila msimu. Mimi naamini huu mfumo huo endelevu, yani Simba usiishie hapa. Mfumo huo endelevu, kila msimu tuwe na mchango. Watu tunahitaji mashabiki ipatikane angalau hata bilioni 1 kwa msimu tuchangie klabu yetu.
Yeah.
Hiyo bilioni 1 iende kwenye kujenga nini uwanja. Ndani ya misimu miwili tu uwanja tayari. Mimi nakwambia ndani ya misimu miwili mfumo ukiendelea uwanja sisi tunao.
Kupitia nyie mashabiki.
Kupitia si mashabiki tunaweza kununua jezi. Mimi na jezi ngapi? Hii hapa hii nimenunua jezi ya msimu wa klabu bingwa za shirikisho na blue na hii na nyeupe tatu. Ligi kuu na tatu.
Waswa bei jezi bei zake rahisi.
45,000 shei. Uzi umesimama 45, sikaulize mtaani hadi 60,000. Uzi umesimama, wewe kaulize dukani, ukikuta mtaani huko hadi 60,000 maduka mtaani. Kwa Vunja Bei ukienda Simba pale Sports nani kwa Sunderland ukienda Simba Sports na maduka mengine makubwa makubwa 45,000. Haya maduka kawaida kawaida haya huku mtaani hadi 60,000. Uzi umesimama ushe.
Yeye kuonesha ukubwa wa Simba. Naona vitu hapa.
Aona huku mambo mazito.
Kapu hiyo.
Shughuli, nisikilize. Tunataka tutofautishe utofauti na tuone kesho. Sikiliza wana Simba, hiki kitu naweza ngakaongaba special watu wakielewe. Mechi ambayo sisi tulikuwa tuicheze Tunavyoweza sisi.
Yeah.
Hii mechi ya kesho ya Yanga.
Sasa nyewe mechi sio yenu mnacheza.
Wewe nisikilize. Mechi ambayo natakiwa sisi tuicheze chini juu wana Simba, hii mechi ya Yanga.
Mchezaji
Nakwambia Yanga akipita kesho kuna athari kubwa itatukuta sisi wana Simba.
wanachotaka.
Hasa itatukuta sisi, watapanda kwenye renki juu, sisi tutakuwa chini.
Kwa hiyo mnahofia.
Kama wameweza kupata goli bora tu la wiki, tunashindwa si kulala. Jua akiongoza kule juu itakuwaje? Mechi ya kesho tutakuwa tuicheze wana Simba, tuicheze tunavyoweza. Kama mchawi aroge, kesho Yanga asare wafungwe. Kama mganga aroge, Yanga asare afungwe. Kama shehe ukasari ufunge, Yanga aroge ashinde. Kama mchungaji ukafanye maombi kwa Kuhani Musa.
Mechi za kimataifa hizi.
Nakwambiaje, hii mechi ya kesho natakiwa Yanga afeli. Yaani lazima kesho Yanga afeli. Lazima. So yari lazima. Sisi tunawajua Yanga. Yanga si wana tabia asili ya watu wazalamu wazalamu. Wana maneno alikama wana maneno, wakituzidi tu kwenye linki za kafu tumeisha. Yaani lazima mechi ya kesho Yanga. Na tuna Waarabu mlokuja. Wanaitwa nani wale? Wanaocheza na Yanga.
Wazananga FCRG.
Amsarja. Nyinyi njooni. Nyinyi njooni. Nyinyi njooni tu na makocha, mashabiki si tupo. Hakuna mtu akutuzuia si kwenda uwanjani kesho. Iliyofungiwa mashabiki ni mechi moja. Hajafungiwa mashabiki. Kitu tukielewe nyinyi wana Yanga, tunaona kampeni zenu. Hajazuiliwa mashabiki wa Simba kwenda uwanjani. Waliozuiliwa mechi ya Simba. Kama unauamini mechi ya Simba aende tuna jezi yake ya Yanga kama atakaa pale.
Kai.
Kama waamini aende mechi ya Simba mtu na jezi ya Yanga aende. Kwa hiyo tafsiri sahihi, hajazuiliwa shabiki wa Simba kwenda wapi? Uwanjani. Ila mechi ya Simba ndio imezuiliwa kuwa na nini? Na mashabiki. Kwa hiyo mechi ya kesho ya Yanga kesho Jumamosi, shabiki wa Simba anaruhusiwa tena anaenda na uzi wake. Kesho tunanunua tiketi, tunakuja kuwachawia. Kesho hamtoki, kesho. Kesho tunakuja kesho kuwashangilia Waarabu wenzetu, na hakuna mtu sio kutuzuia, na hamna mtu wa kututoa. Tunanunua tiketi kwa hela zetu, tunakuja na mtoki.
Wenyewe Arabu ndugu.
Ndugu, sisi Waarabu, si Wahabeshi.
Maana mlishirikiana kuhusiana na kung'oa.
Sisi Wahabeshi sisi tunajuana. Simba asili yake Waarabu. Kama hujui nakupa asili ya Simba, imeanzia kwenye visiwa vya mafuta, kwenye visima vya mafuta. Simba ndio ilipoanzia. Na ndio maana Simba ikianzisha mchango sekunde 4 tu milioni 40 ishafika. Kwa sababu Waarabu, sisi asili yetu ni Waarabu. Kwa hiyo tunaenda kwa support Waarabu wenzetu, tunaenda kumzuia Yanga apiti. Nakwambia hawezi kupita, sisi tumwangalie. Yanga akae juu yetu kwenye link ya CAF, sisi tunamwangalia, sio Simba sisi.
Sasa msemaji Ali Kamwe huyo uliokuwa unamzungumzia sio muda mrefu, juzi alikuwa ni kwenye press conference ambayo alikuwa anaelezea kuhusiana na mechi yao hiyo hapo ya kesho ambayo mnasema nyinyi mtaenda kuicheza. Alisema kwamba hiyo mechi kuna watu wataingia ingia. Sasa imradi kuwakomesha, unapokaa wa pembeni yako muulize, usaachia, asipojibu nipigie simu. Wewe ukiulizwa utajibu?
Sisi hatuwezi kukaa na mashabiki wa Yanga. Kwani si nagawanyika? Huku Yanga, huku MC Alger. Sisi tunakaa kwa Waarabu wenzetu. Tuna msemo wetu mpya tumeanzisha. Alkabibi, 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 alhaula. Alkabibi, Allah, ndio tunachofanya kesho.
Wewe usema kesho.
Wakisema gusa cha tunasema alkabibi, shughuli moja tu kesho.
Maana yake
Nakaa na Waarabu wenzetu. Maana yake ubaya ubwela.
ah?
Yaani hiyo maana yake ni ubaya ubwela Kiarabu. Alkabibi, alhasma.
Yanga waelewi hapo.
Hapa waelewi, hapa ni Kiarabu. Kesho ni kunuti tu uwanjani. Kesho ni visomo, yani kesho ule uwanja kuna kama kuna itima hivi. Visomo tu kesho uwanjani.
Mbona kama unawapa kodi mapema wajiandae.
Visomo nakwambia hivi, kesho visomo hawezi kutegua mtego. Tunaongea saa hizi.
Achia utajipanga.
Tungeongea toka jana angetegua. Mpaka saa hizi washamaliza kuloga Yanga. Kwa hiyo sasa tukiongeaje? Hawezi kutegua mtego. Kesho ni visomo tu. Yaani kesho kama vile ukiingia uwanja, yaani kesho ya taifa unaweza ukasema kuna itima au kuna muadhara au kuna maulidi. Kesho hapo kwa Mkapa.
Kesho
Wala pia ngoma sisi kunuti zinashuka. Kunuti haya zote kesho sisi tunasoma.
ukiwa na Waarabu
Unaona masiala ni sisi tushaamua wenye nchi. Sisi hapa wenye nchi tushaamua. Hawezi Yanga apite akaongoze kule kwenye hatua za sijui kwenye linki za kafu, sisi tumwangalie. Na ndio sababu kubwa Yanga itamfanya sende robo finali. Kama wajui Yanga angekuwepo anaenda robo ya muathiri Simba, angeenda. Kama nakupa hii exclusive news.
nipe exclusive.
Simba ndio timu pekee tuliopewa kibali na CAF kupitisha timu kutoka Afrika Mashariki kwenda robo finali. Kibali tunacho sisi.
Nyie
Ukiona timu yote inakucheza robo finali kutoka Afrika Mashariki, sisi ndio tunatoa kibali. Sasa sisi watu wa vibali, utupite ni CAF tukuangalie. Uchukue nafasi yetu sisi.
mpaka ngapi amewapa vile?
Si hatuna akili. Kwa hiyo si machizi, tukae Yanga apite, sisi tunamwangalia tukibali. Wewe sikiliza, sisi ndio tunaamua Yanga aende au abaki.